Yes, on to the next one, tuko na D-Voice Genie, au sio bana, kutokea WCB Wasafi Rango, unaweza kumuita Kijitu pia.
Yes. Mm. Rango. Mbona kijitu?
Yote majina yake, mnyama kabisa.
Okay. Mm.
Bwana, walimwengu wanazungumza maneno mengi sana.
Kwamba.
Na mimi sitaki kuwa mnafiki, nataka niseme hapa mbele ya watu, mbele yako.
Mm. Mbona inawezekana wewe ndo mwalimu mwenyewe.
Mimi niko kwa niaba ya mashabiki. Bwana, mashabiki wanasema ndugu yetu D-Voice tangu asajiliwe, asainiwe Wasafi, inaonekana kama vile amepoa, yani hana mashamshama, hana maajabu.
Okay. Mm. Hana mashamsham. Kweli?
Yani sijui, ndio hivyo walimwengu wanasema.
Mbona anayo? Watu wanataka fanyeni aruke sarakasi?
Wanasema kama usajili kidogo sijui.
Walipuyanga.
Bwana, walimwengu unawajua ndugu yangu.
Watu wanasema tu bwana.
Wao wenyewe walimwengu watuambie, I mean yeye mwenyewe D-Voice atuambie, sio walimwengu tena.
Eh. Eh. Eh, atuambie kweli.
Atuambie haya ambayo walimwengu wanayasema. Yeye anawaambiaje sasa?
Mm. Kwanza lakini amewasikia walimwengu akisema.
Au anawadhihirishia kitu gani?
Yeye mwenyewe ameshasikia walimwengu akiwa anasema hivyo.
Sijajua kama atakuwa amesikia. Unajua mashabiki, I mean wasanii mara nyingi huwa wapate nafasi ya kukutana na mashabiki ile direct wakakaa wakazungumza kama hivi, kwa sababu mostly huwa wanakutana nao kwenye shows kwa ajili ya kuwapa burudani, lakini sisi waandishi huwa tunatoka kwenda mtaani kushuti, tunakaa kwenye vijiwe kusikia mambo mawili matatu.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu tunavipata, si umeelewa eh?
Mhm.
Sometimes.
Okay.
Kwa hiyo walimwengu ndo wanazungumza hayo.
Sawa.
Sasa yeye hapo kama D-Voice anasemaje? Kweli amepoa, hana maajabu?
Alizungumzia tu kila kitu ni kwa wakati wake na kila mtu ana muono wake. Uzuri kazi zinafanyika, watu wanaziona. Umeona na perform kila nyimbo watu wanaitikia katika albamu yangu nyimbo zote. That is one inaonyesha kiasi gani kuna vitu vinaenda. Point ni kufanya maisha ya muziki yaende. Kuna labda mashabiki hawapendi kelele nyingi, wanapenda kazi. So naongea afu watu waone kazi wanakuona wewe naye mlopokaji.
Unaizungumziaje show yako ya leo na unazungumziaje Kigamboni?
Hii ni show yangu ambayo nimeipenda sana toka nimeingia Wasafi.
Kwa sababu gani umeipenda?
Watu wana vibe, ngoma zimeenda kwa mpangilio, watu wanasikiliza nyimbo, wanazijua zimeiti kisawa sawa. I like that. Ana mpangilio mzuri. Nimepata hit song mpya hapo, sija perform nyimbo nyingi hapo, na nyimbo zangu za zamani kama 5 zimeiti sijatia. Na kijitu nataka niliachie tarehe 13 na still watu wanalitikia, umeona hapo ni mwimbishi ameitikia. Kwa hiyo vibe ni kubwa, respect imekuwa kubwa kwa mashabiki, tunaheshimika. That is why niseme tu asante sana kwa bosi wangu Diamond Platnumz na uongozi mzima wa Wasafi wamenifanya naheshimika leo hii nikisimama D Voice tofauti na D Voice ambaye alikuwa akisimama mwenyewe. Hii ni kubwa sana kwangu hiyo.
Yes, wakati bwana D-Voice ana perform last Friday pale Kigamboni kwenye mkesha wa Mwenge na Mheshimiwa Halima Bulembo, kuna verse yake alipiga akasema Lulu Diva shoga yangu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Yani mara nyingi amekuwa akisema hivyo, shoga yangu Lulu Diva. Sio unajua watu wanamhusisha yeye na Lulu Diva kwa kwenye mahusiano.
Okay. Ah, na penzi.
Ehe.
Sema wote warefu. Sasa wote warefu.
Ni kweli, ni kweli.
Rango ni mrefu, Diva ni dada fulani hivi.
Ehe.
So, sio mbaya jamani.
So amekuwa akimhusisha kwamba wawili hao wako kwenye mahusiano, lakini yeye anasema ni shoga yake nini na nini, vitu vingine kama hivyo.
Mm. Okay.
Sasa watu wanashangaa tena, jamani, D-Voice anamhitaji tena Lulu Diva shoga yangu jamani.
Anamuhitaji shoga yake.
Eh?
Jamani. Eh, eti shoga yangu niambie.
Au ndo
Shoga yangu Mchaga niambie.
koma wewe. Mimi siwezi kwa shoga yako wewe. Kumbe ni se
Eh?
Selemani.
Sawa.
Shoga wangu ni rafiki. Shoga ni rafiki. Sasa kama unavyoona Muislamu anasema asalamu alaikum, mwana Mkristo anasema amani ya Bwana iwe juu yako.
International izungumzia Wasafi, si ndio? Unajionaje kupitia lebo ya Wasafi kama D Voice, kupitia kama Rema, Ruger na wengine ambao kutoka Nigeria? Umejipanga vipi kupambana nao kwenda international?
Auzuri tu niseme nina mawe. Na mawe mengi international, alafu mimi nina talent. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kipawa kanipa ambacho naweza kinaruhusu kufanya kitu chochote. Naweza nikaimba international na moyo wangu international. Sijaachia karibia 4. Na collaboration za nje kama 4 pia. Kwa hiyo nina mawe, lakini sasa lazima ufanye vitu katika mpangilio, uangalie kipindi hiki mashabiki wanataka nini, mdau mashabiki wanataka nini. Mradi ndio uachie, ukiachia nyimbo nyingine utakuwa umezitupa. Yeah.
Hizo international collab na nani? Dokeza kidogo, collab na nani mkubwa ambaye umeshafanya naye?
Na collab nyingi, na collaboration nyingi. Iwe siri tu. Acha watu waone mawe ya. Kwa bwana panga pumzika.
Haina noma bro.
Yes, bana, mimi ni hayo tu leo kwenye front page, ukurasa wa mbele kibongo bongo.
Mm.
Ndugu yangu hapa Kyla Medi, the one and only, the bad and bougie, anakwea pipa atupeleka mambele mbele.
Mm. Eh. Eh, okay.
Refresh.